Damu yako ikikosa chakula kwenye mwili, inatafuta chochote, kama kuna kadudu kalikuwa ka ugonjwa inakameza.
When your blood, if there is any bug that was of disease, it swallowed it.
Unajua damu ni mashine kabisa, inapita huko, inakula.
You know, blood is a machine that eats.
Haleluya. Inatafuta, ikikuta hamna chakula,
If you find no food,
inasaga chochote
it can blend anything
ambacho sio cha mwili.
which is not of the body.
Lakini faida yetu kubwa ni jambo la kiroho.
But our great gain is the spiritual thing.
Na tunapokuwa rohoni sana na kuomba sana,
And when we are in spirit much and pray a lot, when we pray, the Holy Spirit,
tunapoomba Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu
the one who rose Jesus from the dead,
anaihuisha miili yetu taasisi.
he quickens our body.
Anaihuisha.
He quickens them.
Kuhuisha maana yake inarudishwa upya.
Quickening means it's a renewal.
Kama kuna mahali ilioza inarudishwa upya.
If there's any area that it was rotten, it will be renewed.
Kwa kufunga na kuomba ni muhimu sana.
So fasting and praying is very important.